Hujambo na karibu kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii kutoka kwa riwaya ya Nguu za Jadi. Katika hii video tunaangazia usawiri chanya wa wanawake na katika video inayofuata tuangazie usawiri hasi wa wanawake. Usawiri chanya wa wanawake. Kwanza, mwanamke ni mwenye bidii masomoni. Mangwasha amesoma mpaka akahitimu kuwa mhazili. Na tukumbuke kuwa hatusemi kuwa ni msomi ama mhusika ni msomi, tunasema kuwa ni mwenye bidii masomoni. Ni jasiri. Mangwasha anatafuta namna ya kuipata barua ofisini kwa chifu bila woga. Anafungua kwa kutumia ufunguo mbadala na kuitoa kwenda kuirudufu. Pia ujasiri unajitokeza Mangwasha anapomkabili Chifu Mshabaha baada ya kumwambia kuwa angetaka ama kumuuliza kwa nini hataki kuoleka na rafikiye Sagilu. Mwanamke ni mpenda ukweli. Mangwasha anapoipata barua ofisini kwa chifu, anaenda kuirudufu ili wapate ushahidi wa kweli dhidi ya kesi yao inayohusu unyakuzi wa ardhi yao ya Matango. Mwanamke ana huruma ama ni mwenye huruma. Mangwasha anamhurumia mwanaume anayechokora pipani akiwa na nguo kuukuu. Anauliza alikosea nini jamii yake. Ni mwenye mapenzi ya dhati. Mangwasha anampenda mumewe Mrima sana. Anafanya juhudi za kumwokoa kutoka katika kundi la ulevi. Kwanza tunaona anatoka nyumbani kwenda kumtafuta kule Ponda Mali, na pili wanapojuzwa kuhusu aliko, anatoka akiwa na wenzake kama Lonare na wengine kwenda kumchukua Mrima na kumrudisha nyumbani. Pia penzi lake kwa Mrima linadhihirika wakati ambapo anakataa mipango ya Sagilu kwa kuwa anampenda Mrima. Ni mwenye msimamo thabiti. Mangwasha anakataa katakata kushirikiana kimapenzi na Sagilu hata anaposhawishiwa na pesa. Tunaona kuwa Sagilu anafanya juu chini ili kuiharibu ndoa ya Mrima na Mangwasha, lakini Mangwasha anakataa kabisa kuingilia uhusiano wa kimapenzi kati yake na Sagilu. Mwanamke ni mtetezi wa haki. Mangwasha na Bugulu wanashirikiana na akina Lonare kutetea haki ya kunyang'anywa makazi yao. Wako katika nafasi ya mbele katika kutetea ile ardhi ya Matango ambayo inataka kuchukuliwa na Mtemi Lesulia na wenzake. Mwanamke ni mwajibikaji. Kwanza tunajuzwa kuwa Mangwasha anatia bidii katika kazi yake. Tunajuzwa kuwa Mangwasha ndiye wa kwanza kufika kazini na anakuwa wa mwisho kuondoka. Pia amewajibika katika kulea wanawe Kajewa na Sayore. Mwanamke ni mwenye bidii. Tunajuzwa kuwa Mangwasha anafunzwa na mamake kuambaa uvivu na anatia bidii anapofanya kazi katika ofisi ya Chifu Mshabaha, na hili ndilo jambo la kwanza lilomfanya Chifu Mshabaha asijaribu kumpiga kalamu Mangwasha kutokana tu na ile bidii yake. Mwanamke ni mlezi mwema. Mangwasha anapotwikwa majukumu ya kuwakimu watoto wake, anawashughulikia kwa kila hali, anawalipia karo, kuwanunulia sare na hata kuwasaidia katika kufanya kazi za nyumbani. Kazi za shuleni, kazi za ziada kutoka shuleni. Anatia bidii kuwalea japo tunaona kuwa kipato chake si kikubwa vile, kipato chake ni kidogo. Katika video ya pili tunaangazia usawiri hasi wa mwanamke.